Ngondile wa tata, ngondile wa mama, ndaga ficho. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kutujalia uhai na afya kutufikisha leo Busokelo. Kwa hiyo leo tumeona wema wa Mungu, ikiwa ni pamoja na haya mawingu yanayokuja, kwa sababu pia mvua ni baraka. Nyinyi Mungu amewapendelea kweli, kwamba ni miezi mitatu tu hamna mvua. Mimi naamini tukiwaleta Watanzania kutoka maeneo fulani nisiyataje, ambao wanapata mvua kwa miezi miwili, huku wataona wako peponi. Nimetumwa huku na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutembelea halmashauri zote kukagua na kujionea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nione miradi inayoendelea, niweke majiwe ya msingi panapostahili kuweka majiwe ya msingi, nifungue mahali ambapo miradi hiyo imekamilika. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawaletea salamu nyingi sana wana Busokelo. Pokeeni salamu zake nyingi sana. Na mimi niseme nyinyi Busokelo au wilaya yote hii ya Rungwe, nyinyi ni watu ambao mmependwa sana na Mama Samia. Kweli kabisa. Miradi hii inatekelezwa nchi nzima, lakini nyinyi wenzetu wa Rungwe, mama amewapendelea sana Mama Samia. Vijiji vingi vya Tanzania barabara zinajengwa kama alivyosema mwenyekiti wetu. Miradi hii inaendelea, barabara za changarawe, lakini barabara za lami na taa barabarani vijijini ni Rungwe tu. Jana nimekwenda kukagua barabara ya lami kama hii wilaya hii ya Rungwe, nasema wilaya ya Rungwe ingawa najua ni halmashauri nyingine, kutoka Ndulilo kwenda Itete ya lami bilioni 8.7. Leo nakuja barabara hii ya Ruangwa Kiejo kijijini ya lami bilioni 6.7. Wilaya gani hii? Ndulile ni wilaya, Itete wilaya gani? Hapa Ruangwa Kiejo ni wilaya gani? Sasa na barabara nyingine usanifu umekamilika, nayo itakuwa ya lami kutoka Kimo kwenda Ileje. Wilaya gani hii Kimo? Wilaya gani Kimo? Mama Samia anawapenda hawapendi?
Anatupenda sana,
Amewapa kipaumbele katika kuleta maendeleo vijijini, hajafanya hivyo.
ametupa maendeleo sana.
Ndugu zangu, wakati mwingine ningetamani nyinyi niwatie kwenye ndege, niwashushe maeneo mengine ya Tanzania vijijini, muone. Mkirudi hapa hamtasikiliza wapiga porojo, hamtasikiliza wapiga porojo. Ukimwona mtu kazi yake ni kuangalia kasoro, haangalii aliyofanikiwa, amepungukiwa sana. Yaani ukimwona mwanamke kazi yake ni kumchambua mume wake, hana hiki, hana hiki, ana sura mbaya, huyo ni wa ajabu. Vivyo hivyo ukimwona mwanaume kazi yake ni kumwambia mke wangu ana hiki, ana hiki, hana hiki, hana hiki, huyo hana tatizo, kwa sababu hataki kuangalia yaliyo mazuri. Na mimi toka jana, na huku si mara ya kwanza kuja, toka jana siamini ni Rungwe ile ninayofahamu toka mwaka 82 nakuja huku, 87 nakuja huku kuchumbia na kuoa huku Rungwe, ni Rungwe hii hii. Mabadiliko ni makubwa sana. Na Mheshimiwa Rais kazi yake kubwa ambayo anaifanya kwa nguvu zake zote, na ndio itakuwa moja ya legacies zake kubwa, ni kubadilisha hali ya maisha ya watu wa vijijini yafanane na mijini. Nimepita kwenye ile daraja la Mbaka, naona taa pale, nikasema hapa ndo tumeingia Busokelo. Akaambiwa bado Mbaka napo pana taa. Jamani, tunaliona jambo dogo kwa sababu taa zipo, lakini nendeni kwa ambao hawana taa, ndio mtajua kiasi gani Dr. Samia Suluhu Hassan sisi, maana niseme ninyi, na mimi si nimeoa huku na watoto wangu si ndugu zenu. Kwa hiyo niseme sisi tumependelewa. Kwa hiyo lengo kubwa la Dr. Samia Suluhu Hassan Ni kubadili hali ya maisha ya watu wa vijijini, barabara, afya. Mmemsikia mbunge wetu na nampongeza sana ndugu Mwakibete, ni mtu makini sana, niwe mkweli, ni mtu makini sana, ni mtu mfuatiliaji, ni mtu mtulivu, ni mtu msikivu, ni mtu mwenye heshima kubwa. Ndio maana hamumuoni anatetereka, ndio maana hamumuoni anapayuka payuka, ametulia, anachapa kazi. Na nikisema hayo wana Busokelo mnanielewa na nasema nini? Nisiseme mengi. Katulia, anafanya kazi, anajua katika maisha jambo kubwa ni majukumu, na kila wakati unapewa jukumu, na jukumu alilonalo sasa ni kusimamia kwa karibu zaidi utekelezaji wa ilani katika jimbo la Busokelo, na hiyo kazi anaifanya. Kwa Mheshimiwa Rais anataka tuboreshe hali ya afya ya watu wa vijijini, elimu ya watu wa vijijini. Na ikija kwenye elimu, amekuja kuchochea zaidi mwamko wa elimu ambao mnao. Tunajenga shule za sekondari na tutaliongea kwenye mkutano wa hadhara. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan anataka wananchi wa vijijini waweze kulima na kuuza mazao yao. Na nyinyi wenzetu wa mkoa wa Mbeya au sisi wa mkoa wa Mbeya, sisi ndio mkoa katika uzalishaji wa mazao yote yawe ya chakula na biashara ni namba 3. Na tumepanda toka namba ngapi? Tulikuwa namba ngapi? 5, 6. Tumepanda mpaka namba 3. Lakini kwa matumizi ya mbolea Tanzania nzima, huu ndio mkoa wa pili kwa matumizi ya mbolea. Na hakika baada ya muda mfupi, baada ya hizi barabara kukamilika, tutatoka namba 3 ya uzalishaji wa mazao kwenda na namba 2 na hatimaye namba 1. Yote haya amewezesha nani kuyafikiwe? Dr. Samia Suluhu Hassan.